Moja kati ya stori zinazotamba mitandaoni ni kuhusiana na msafara wa Diamond Platnumz. Lakini kabla sijafika mbali, ewe mtazamaji, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Kilichotokea ni kwamba Diamond Platnumz huwa akitoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine akiwepo Tanzania, huwa anakuwa na msafara wa magari ya kifahari. Sasa kuna msanii mmoja anaenda kwa jina la Niva ambaye ni shabiki mkubwa sana na ni mwanafamilia wa Konde Gang. Huyu si mwingine ni Niva, ambapo ameweza kuponda anachokifanya Diamond kutembea na msafara wa magari ya thamani kubwa. Yeye anasema kwamba inawezekana vipi mtu anatembea na msafara wa bilioni 8 barabarani huku akiishi katika nyumba ya kupanga. Ni kitu ambacho yeye mwenyewe anaona kama hakiingii akilini. Sasa Niva akaenda mbali na kusema kwamba zile gari wala hazina thamani hiyo. Kama kweli zina thamani hiyo basi angeweza kujenga nyumba, au sio? Sasa ukiangalia vizuri mtangazaji akasema pengine labda Diamond ile nyumba ya Madale ni ya kwake. Akasema sawa, je, nyumba ya Madale inaweza kufikia hata thamani ya bilioni 1? Sasa yeye anakuwa vipi anatembelea msafara wa magari ya bilioni 8 alafu mwisho wa siku anarudi Mbezi Beach katika ile nyumba ambayo kiukweli sio ya kwake, ni amepanga. Kwa hiyo ni kama anajaribu kumponda Diamond na kusema kwamba abadilike na kuweza kujenga mjengo. Lakini ukija kwa upande wa Baba Levo anasema Diamond anamiliki zaidi ya nyumba 100 na Tabata peke yake ameweza kununua kijiji, yani nyumba zaidi ya 20 ndani ya wigo mmoja. Sasa huu ni hapa ni vuta ni kuvute, na hata Harmonize tunaona pia aliweza kuposti picha akionyesha mjengo aliojenga Masaki kwa ajili ya wageni. Dondosha maoni yako kisha na subscribe.